Magari influencer mkubwa kabisa Tanzania. Inakuwa hivi.
Angalau mnaniambia suti za mwaka jana sawa, lakini bado mpya.
Hivi una suti ngapi sasa hivi?
Ninazo nyingi Roja mdogo wangu.
Hii ni suti kaunda suti.
Hii kaunda suti. Nina suti nyingi kushinda vijiko nyumbani kwangu.
Wacha.
Wanajua wenyewe. Wao visikolo kwinyo mnaonuna vichogo.
Nini maana hizi kaunda suti?
Hizi ili vazi la heshima. Unajua, yani vazi kama kina mama wavae vitenge vinavyowapendeza, uhalisia, Utanzania, utamaduni. Kwa hiyo kama utamaduni wetu wa Zalamu. Unajua hata kama mtu una chochote, lakini ukivaa vazi, yani hata yule mtu yani salamu yake ukivaa vazi tofauti na ile ukivaa kama wewe. Sasa hizi bwana, lakini salamu yake kidogo unamsogelea. Umeshindaje bwana?
Nasikia Doto kwa sababu jina limekuwa kubwa na mpango kugombea udiwani si mtani kwake na nini.
Maneno ya watu hayo bwana. Maneno ya watu hayo bwana. Mimi elimu sina. Nitaweza kuwaongoza wenzangu kweli Roja?
Lakini mambo ya uongozi hayana elimu, hayana elimu.
Huwezi jua, labda watu wanataka uandike, wajue jina lako unaliandikaje herufi zake. Hem, tuache huko. Wanahabari nakupendeni sana kwanza. Hii Januari 2025 na mambo mapya. Jamani, wasanii sawa wote duniani. Sawa bwana, Bongo Movie, sijui nani nani, wote duniani mliogombana msameane. Sawa? Wasanii Bongo Movie sijui vikundi gani vikundi gani, wote mliogombana msameane, tuanze mwaka vizuri. Sawa jamani, sasa hivi wasanii wote tunapewa mikopo, wasanii tunapewa kipaumbele, mabongo movie wote tunapewa vipaumbele, tunaonekana na sisi heshima ipo. Kwa hiyo tupendane, mambo ya matuta, maneno maneno, hemu yafukieni chini.
Kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba Harmonize na Diamond wapatane.
Tuanzeni upya. Ni vitu vya kawaida, jambo la heri hilo. Kwa nini watu wanuniane bwana? Sasa unamnunia mtu alokuanzishia maisha. Maana kuna vitu vingine hata nyinyi mnavijua na habari. Mnajua kabisa mdogo wangu alikuwepo kule na kule ndo alikuanza maisha. Sasa unamnuniaje? Bosi ananuniwa. Vitu vya kuelewana tu. Yaani hata watu upinga, watu comment hawana akili. Sasa wanapata nini watu wanapopishana? Hakuna wanachopata. Kila mtu ana maendeleo yake. Watu wapatane na nyinyi wana habari. Wewe zima kisimu chako cha mkopo makumbusho, Roja kisimu chako hicho. Alafu cholewi kununa, unaona tuko kwenye habari visimu kwende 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 kwende. Watu wa kulipa Jumatano leo lipa hiyo 2500 yako.
We Doto, wewe unaweza kuwapatanisha Diamond na Harmonize wewe?
Sijasema vitu hivyo. Nimesema watu wanaogombana wasigombane, wasameane, maisha yaendelee. Unaweza kumpatanisha mtu dunia.
Wewe umesameana na wale ambao ulikuwa umegombana nao.
Mimi sijagombana na mtu kwanza.
Mlikuwa mnarushiana maneno na kina Mwijaku, kina Baba Levo.
Nani? Usinitajia watu bwana, watu wajinga wa nini mimi?
Umeona sasa, ina maana bado wewe haujatosha msamaha.
Doto wewe unaonekana una kinyongo bado na Mwijaku.
Sina kinyongo na mtu, sio unanitajia watu si maisha yangu, sina formula nao, kila mtu na mitikasi yake ya nini. Usinitajie watu hao bwana.
Sasa kwa nini unashauri watu wasameane alafu wewe hutaki kusamehe watu wengine?
Watu wasameane, watu wasameane.
Wewe mbona uwasamehe kina Mwijaku?
Nani nimsamee?
Mwijaku na Baba Levo.
Mwijaku unatakiwa wewe una ugomvi na Mwijaku?
Sina ugomvi na mtu. Sina ugomvi na mtu.
Kwa hiyo mnatuchezesha wakati mwingine mnakuwa pamoja.
Nani amchezeshe yule? Nani wakati wengine wapi? Ushakuniona naye?
Mwijaku tushakuona mara nyingi na Mwijaku.
Naajiriwa naye tunakutana. Tajiri kaniita anamfanya kama vile surprise, yani niambie yuko. Angekuwa ananiambia mtu ananiajiri kwenye mikataba yao na arudisha hela zao hapo hapo.
Sasa Doto, kuhusiana na bifu lako wewe na Juma Lokole, mmelimaliza?
Samahani bwana, mimi sina ugomvi na mtu.
Kwa hiyo mmeyamaliza.
Na kwa nini tuyamalize ugomvi ulikuwepo wapi? Wale walikuwa wananiambia mimi nakaa chooni. Nadhani wote mnaelewa dogo zangu. Sawa. Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida kwenye tasnia zetu za media. Sawa, kwa sababu mimi nilikuwa naonekana na mdomo sana, kwa wakaamua nishambulie.
Kwa hiyo unaweza kuniambia wewe na Juma mnazungumza?
Yule ni mdogo wangu, sina cha kumnunia. Kwa nini mnataka kujenga mabifu? Nishasema 2025 watu tupatane. Haya, Juma nazungumza naye mdogo wangu. Kaja kaniomba msamaha, brother Doto yaishe, ile ilikuwa 2024 changamoto za kidunia. Basi maisha yanaendelea.
Alikupigia simu?
Kwa nini asipige? Ni mdogo wangu na ananialika vitu vingi, njoo. Ni mtu wa kawaida, ni binadamu yule kama sisi jamani. Mbona mnataka kuyakuza maneno?
Lakini Doto, pamoja na kwamba unasema wasanii wasameane, maisha yaendelee, lakini pia mwaka huu umeanza vibaya 2025.
Kwa nini?
Tumeona pia ndoa nyingi zinaanza kuvunjika. Tumeona Rich Mitindo amegombana na mkewe.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ngoja, unajua kwenye maisha ndio maana ikaitwa dunia. Changamoto lazima ziwepo. Sawa, hata wewe Roja nyumbani kwako mengi hutaki tuyajue kwa sababu wewe mwanahabari, unaona yataonekana sana. Lakini yako si kazi mazito Roja kushinda ya wale kina Rich Mitindo. Kwa hiyo tunachoombea dua wasigombane 2025, yani maisha yaendelee wae kama zamani. Naona hata wakigombana sisi hatupati chochote.
Ndio maana Rich karudi kuja kuomba msamaha au?
Hayo unaongea wewe. Mimi ninachoona kwanza sijui hata kama wamegombana na kusikieni nyie. Wiki yote mnanifuata.
Lakini Wolper kaandika kwenye mitandao, tumeona kwamba sasa hivi yeye,
Uliona wewe, mimi unajua kusoma I know some people day.
tumeona Amina Vikoba naye ameposti kwamba ndoa yake imevunjika.
Sie. Ngoja nikwambie, hao watu mimi siwafahamu na wasikia tu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo siwezi kutia neno lolote kwenye maisha yao.
Tumfahamu hapa.
Nani?
Wolper umjui?
Namfahamu ni dada yetu.
Amina.
Nawafahamu wote ni wasanii, wanatasnia, lakini siwafahamu kiundani ya mahusiano yao. Najua nyinyi wana habari mmesoma, lakini elimu yenu mimi hamnizidi. Nawafahamu kama wasanii wakubwa duniani, ulimwenguni, lakini siwafahamu undani wa mahusiano yao.
Sasa si umesema watu
Again repeat, you know? Siwafahamu ndani ya mahusiano yao. You know, repeat again.
Sahihi kabisa. Eh?
Mko sahihi? Jasho linamtoka. Akiwa interview na mimi lazima jasho limtiririke.
Doto 2025 tumefika hii hapa, tutarajie nini kwako?
Dar es Salaam joto Doto.
Kuna wasanii wanajenga majengo, kuna wasanii wananunua magari. Doto 2025 tutarajie anafanya vitu gani vya maana?
Ngoja nikwambie, siku zote kizuri hakijifichi. Kama unavyoona kibaya kinavyokuwa kinaonekana mapema kushinda kizuri. Kwa hiyo tutarajie vitu vizuri. Sawa? Sisi wote nadhani ni wakubwa na nyie, hata nyie kuna vitu mnavifanya hamtaki hata vionekane. Lakini kuna kipindi ikibidi vionekane, vitaonekana. Sawa? Kwa sababu ukisema ukionyesha chako na mwenzio naye atakionyesha. Na mwenzio yupo kukionyesha kabla nyie vyenu vikaonekana vibaya. Kwa hivyo vitu ni nyie wenyewe wana habari. Ah, pale ndo kwa brother yetu Dotto Magari. Pale ndo kwa brother yetu Dotto Magari. Basi nyie wenyewe mtapenda upendo wenu, siku mtasema hata brother tukubali. Surprise hii yako, tuko kwako leo, fungua geti tujue huu mji wako basi vitaonekana. Lakini sio useme eti kushuhuda huu mji wangu, vina mwisho hivyo. Sijui umenielewa? Labda unaweza ukajenga nyumba yako ndio ikakuzika. Jamani, ndo alikuwa sehemu yake, anakuja kukaa hajamalizia. Kwa hiyo vitu hivyo vipo vyote kwenye maisha. Sio, na narudia tena siku zote, anaoharibu maisha ya mtu ni mtu kama wewe. Sijui umenielewa bwana Roja? Anaoharibu maisha ya mtu ni mtu kama wewe. Mtu hapa anaweza akakuona wewe mwanahabari uko hivyo, lakini wewe siku ukiamua jamani, hii ndio mji wangu, watu wakashangaa, huyu mwanahabari alijenga lini, hela alipata wapi? Kumbe hamna, ni ubunifu tu na hekima na subira. Labda ulikuwa unaichanga kila siku 2000 yako. Maana ujenzi ni vitu vya mahesabu tu, kama mahesabu mengine wanavyosema leo hii hela nitaenda wavuvi, nitaenda element. Sawa bwana. Kwa hiyo ndio kama mahesabu yayo. Hii hela leo nitanunua tofali mbili, hii hela leo nitampa fundi, hii hela nitanunua mfuko wa simenti. Kwa hiyo ujenzi ni vitu vya kawaida, havitishi. Si kama mwanzo zamani, dunia ya nyuma, anajenga unashtuka. Ujenzi ni vitu vya kawaida tu.
Doto, we ni mfanyabiashara wa magari. Tunajua mara nyingi tunakuona wanatangaza magari na nini. Mwaka jana bana, ndugu yako Billnass mtoto wa Kinondoni wamemzushia bana kwamba anaongoza kuwazima magari.
Ngoja nikwambieni, ngoja nikwambie.
Kwa nini unahisi watu wanahisi kwamba Billnass anazima magari?
Sawa, umeuliza swala zuri. Yule ni mdogo wangu na nimemlea mwenyewe, maisha yake yote nayajua. Yale magari yake, maneno ya mjini nadhani mnayajua. Hata mimi Doto, una chochote, una hata gari la kutembelea, nadhani lakini mnajua. Yale ya kifahari napewa nauza. Lakini na vigari vyangu viwili vitatu vidogo dogo, nadhani wote mnavijua. Lile la blue kama la delivered, vile vya ST, maisha yanaenda. Kwa hiyo yule anaongopa, anamuongopea nani? Magari ni yake jamani. Kama ameanza kutumia marenji na mke wake Nandi miaka hiyo, lile alishindwaje kulinunua? Hebu angalieni, it makes sense. Kama mnakumbuka wasanii wa kwanza kufungua maduka biashara, nadhani ni yule dogo. Ndio mtu wa kwanza kufungua duka la simu kwenye wasanii waimbaji. Sasa emergency, wazungu wanakuambia imagine, sijui emergency. Duka la simu lina hela ngapi? Ni hela nyingi kama muuza magari tu. Sababu simu moja milioni 5, milioni 4. Piga hesabu kwa siku akiuza simu 10, simu 7, anashindwa kununua gari. Kama wewe mtu aliye chini kila siku unaweka 10,000 10,000 mpaka itimie milioni. Na kuna mwingine anaweka 20,000, na kuna mwingine anaweka 30,000 kwa mwezi 900,000. Sasa kwa nini ushangae kusema Billnass ile gari lake? Ni gari lake. Wanaimba mara ngapi na mkewe? Wamepata ndoa yao bei gani wamepewa? Nadhani katika wasanii wote walioongoza kupewa hela nyingi kwenye harusi yao ni yule dogo. Hakuna mtu yote ajitokeze, hamna msanii. Mzima watu wa benki wananisumbua sana. Simu yangu hiyo wewe weka nani rejection, reject, rejected. Watu wa benki hao wananisumbua sana.
Aweka flight mode bwana. Anasema
Sijui unanielewa? Katika wasanii Dar es Salaam hii, mkoa wa Dar es Salaam, walooa ndoa zao na kupata hela nyingi na shughuli yao, wamekuja viongozi mbalimbali, wasanii wakubwa mbalimbali, matajiri wakubwa mbalimbali, kina Vunja Bei, kina Frank Noise, nani nani, wote wamekuja pale harusi ya Billnass, na kila mtu kuonyesha power yake. Si nguvu, power. Maana nguvu kila mtu anazo, power. Emergency no again power. Power. Sawa, mimi natoa milioni, wewe unatoa milioni 10, unatoa, sijui umenielewa. Kwa hiyo ilipendeza, mdogo wangu alipata mchango mwingi, kwa hiyo zile hela aliziweka benki. Kwa hiyo zipogi tu zipo. Sawa.
sasa kwa nini wanamzushia kwamba anazima magari?
Hayo maneno na wakimzushia ndo wanazidi kumpeleka mjini. Sawa, hayo maneno. Hata kama mimi zamani nilikuwa nachukua vya watu nakimbizwa huyo huyo huyo, leo namiliki gari zangu tatu, kwa nini uniogopi? Naitwa boss. Unajua sasa hivi naitwa tajiri eh? Hata kama nyinyi hamtaki kuniita, kuna watu wakina tajiri. Nalipokea hivyo hivyo. Angalau sina chochote. Si ndio inabidi sasa?
Doto, mtuambie zile Defender sasa hivi zimekuwa habari ya mjini sana.
Ngoja nikwambie.
Niona Harmonize amenunua na yeye juzi kati, Billnass alinunua, Vunja Bei naye amenunua. Kwa nini hizi gari?
Ngoja nikwambie, ndio gari za kitajiri kwa watoto wa mjini. Sawa? Ndio gari za kitajiri, gari za kifahari. Yaani gari kama nguo. Leo itakuja gari, mwaka huu itakuja gari, miezi 6 itakuja gari. Kwa hiyo kwa mtu mwenye nguvu, mwenye power, tunarudia tena. Nguvu kila mtu anazo ni power. Lazima ajionyeshe inavyotoka gari mpya. Kwa hiyo Vunja Bei ni mjanja, ana power. Kawaonyesha wafanyabiashara wenzie. Sitaki ichelewe hii gari, hata 2025 isigeuke mimi niwe nayo. Basi kaonyesha power, kalipaki. Kwani Vunja Bei si ana magari mengi ya kifahari. Tuna marenji, tuna manini nadhani mnayaona. Yapo tu. Tena hana pressure nao, anawapaga hata vijana wake. Wanatembelea, yeye yuko Maulaya. Kwa hiyo nikaonyesha power. Kalipaki. Kazima watu midomo. Kwa hiyo ndo maisha ya kawaida. Kwa hiyo kila mtu mwenye power atalinunua. Kwani amjui yale magari ya Kimarekani yametoka sasa hivi mabaya kama sura ya Isa. Yale yanaitwaje yale Marekani kila mtu anayo. Mara mseme sijui Cadillac anaendesha na yenyewe yale. Basi yatakuja nayo. Cyber truck.
Sasa wewe muuza magari afu hujui hizo gari zinaitwaje Doto?
Ngoja nikwambie. Kuna magari mengine hayaletwi kwa kufanya biashara, yanaletwa tu kwa power. Hivi elewa maana ya power. Rick Ross anaweza kalinunua tu akaenda kiwandani, nitengenezee gari kama ile yenye sura kama yako. Basi likakaa mtaani wiki kalifungia ndani. Yaani power, unajua maana power. Kwa hiyo si kila gari ya kuuzwa. Wewe unayaona hayo magari kwenye mayadi. Unayaona. Sio nayo wenyewe huko.
Sijaona.
Tutarajie naye Doto.
Gari inatengenezwa na nondo.
Tutarajie Doto naye kumiliki Defender kama ya Billnass au ya Vunja Bei.
Kwa nini similiki mdogo wangu? Ndio mambo turudi tena power. Nitapoamua kujinyima niseme leo mwaka huu nitembee Defender, nitatembelea. Ni vitu vya kawaida mdogo wangu. Hata wewe mwanahabari, au unaona mwanahabari akija ofisini anaficha Prado yake, anaendelea na gari ya kazi. Lakini baadaye mkija kushtuka, mbona huyu ana Prado ya milioni 60? Ni vitu vya ndoto vya kawaida kwenye maisha. Bwana, kumbe una akili. Power si nguvu hata wewe unazo power. Power yani ni mzigo, pesa.
Nimeona wabongo na wenyewe wameamua kuwataki Doto Magari kwa sababu umeamua kuwa upande wa Shamsa Ford kumsifia Rose Ndauka kwamba anajua kuimba. Wakati wa Tanzania wanasema
Wana visikolo kunyo vijiba vya roho. Sawa, yule Mtanzania mwenzetu, sawa bwana. Tunampa nguvu, tunampa power, tunampa uwezo, tunamsupport. Wewe utavyosema juu kuimba unapata nini? Haya, kaa wewe jukwani imba. Alafu mkumbuke Rose Ndauka ndo alitingisha jiji. Dada mmoja alikuwa peace kali mno. Nadhani wote mnajua. Hakuna mtu anaweza kukimbiza Rose Ndauka uzuri wake kwa miaka ya nyuma. Sema dada yetu kashakuwa mama kadhaa kidogo, lakini hamna mtu alikuwa anamguza Rose Ndauka. Ajitokeze. Kwa hiyo mwacheni, kaamua tena kuirudisha dunia upya. Alafu jua anavyomchukia ndo anazidi kumpeleka mjini.
kwa upande wako anajua kuimba au hajui kuimba?
Anajua kuimba bwana, we kichogo, kwa nini asijue bwana?
Unaweza ukaimba nyimbo yake hata moja.
Unamuona sasa huyu. Yaani analeta ubishani.
Watu wanasema
Zima watu wa benki hao.
Doto wanasema kwamba Doto kwenye kamera unamzungumzia vizuri, baadaye nje ya kamera unamng'onga.
Sina mambo hayo, hiyo unaongea wewe. Alafu huyu mimi mtu mzima usinifanye mtoto. Tutagombana huyu mwanahabari. Ananiletea yale mambo ya kina wale watu fudenke, unaona? Mimi mtu mzima bwana, yule dada yangu.
Anajua.
Anajua. Na mimi ndo peke yangu nampambania. Wengine wote visikolo kwinyo ndo, yani roho zenu ndoano. Ndoano ya meli.
Yule Shamsa ndo anamng'onga eh?
Utajua wewe, sitaki maneno bwana. Sijasema bwana Roja. Wanahabari waongo wagomvi. Dada zangu nakupendeni wote. Sina ugomvi na mtu, mimi mkubwa mwenzenu.
Kiutani utani analeta Grammy Tanzania hapa tuzo.
Anaweza akaleta Grammy, kwani asilete? Si anajua kuimba mdogo wangu. Wana habari, msiwe kote huku na huku, kweni sehemu moja, mtakosa kupata habari muhimu. Labda nikwambieni kuna ile nyingine nilikuwa nataka kuisema hii 2025. Matajiri msiwatishe watu wa hali ya chini maisha. Wala msiwastue maisha. Sitaki kusikia msemo wenu wa kusema Januari mambo magumu. Sitaki. Unamwambiaje mtu Januari wakati unatoka kwenye gorofa na una remote na una viete yako? Alafu unakuja kumwambia Januari ngumu, anakusubiri getini, anakuomba nauli. Hivi unamaanisha nini? Kwa hiyo aogope maisha. Matajiri, tengueni hizo kauli, acheni roho mbaya. Sawa, Mungu ashakupeni, saidieni watu.
Unamwambia Isa tambua hapa.
Usimtajie mtu ana roho mbaya, huyo mdogo wake anashinda kanisani kila siku, anauza masofa, mtu ana roho mbaya kama nini wa nini. Labda nikwambie, ngoja nikwambie, nyie labda mnaona masiala na habari, mimi hajanitoa maisha Isa.
Wow. Lakini si tajiri yako yule wewe.
Mimi ndo nimemfanya watu wamwamini, mabenki yamjue. Sawa bwana, watu wazito waende kununua magari kwa jina langu. Isa na unaona ya magari yote ni yangu mimi. Kila mtu ana magari yake. Isa hajawahi kunipa hata msingi milioni 2 ndio tuanzisha. Mimi ndo kila siku nikiwa mikoani, kuna mtu anaingiza milioni 10 huko, kuna mtu anaingiza milioni 50, tena anashtuka. Kweli inaingia, namwambia kata simu, hiyo inaingia. Namtumia risiti silivu ya benki. Isa na roho mbaya bro, nisikize. Magari yote tunaendesha si ya Isa, ya watu binafsi nje. Doto wewe star tuuzie magari yetu.
Kwa hiyo wewe hujaajiriwa na Isa.
Hajaniajiri mimi. Mimi ndo nimemwajiri. Jamani, hem tambueni hilo.
Sio bosi wako.
Lakini si tajiri ule mwenza.
Sie tajiri yule mwaminifu. Unajua tukuja kugombana vitu.
Umetuchanganya hapo Doto sasa.
Yule mwaminifu.
Kwa hiyo sio mwaminifu.
Sie mwaminifu, sina muda kukaa ofisini. Na mambo mengi ya kimjini bado sijajipata. Kwa hiyo natafuta riziki. Yule kwa sababu ni muoga na maisha, anakaa ofisini, anatega.
Hebu mpigie simu tusikie anavyokuita.
Sawa.
Nakuita tajiri, hebu mpe simu, mpe simu.
Tujue sasa umetuchanganya.
Kama simu yako ya kwanza akipiga simu anapokeaje?
Haya.
Tajiri au ndo
Simwiti mimi tajiri jamani, mjue hivyo.
Unamuita nani? Kijana wangu?
Ngoja uone, ngoja usikie, make mnabishaga. Isa, jina lake yenyewe kuandika gumu.
Hebu mpigie hapo.
Na hapo kusoma sijui nakuaga na ikaga alama hii ya hii kama mshale.
Weka loud sasa. Weka loud.
Isa Tambu.
Kama mshale.
Umeandika hisa.
Isa.
Ah, ndo mjue.
So
Tumsifia mtu analomba, basi muongo huyo. Utasikia yuko msikitini saa 6. Anaogopa na mdai hela nyingi.
Kweli?
Walai.
Uzuri muda wa swala bado.
Saa 6. Leo Jumatano, sio Ijumaa.
Umeamini kama mtu anaomba yake, ona simu yangu anaogopa.
Anasema anaogopa kuipokea.
Anaogopa vibaya mno.
Ameanza lini hivi kwa hiyo?
Anajua sina vitu vingi maisha yake yote ninayo hapa mimi mkononi.
Kaka, atakuwa labda atakuwa busy.
Ngoja, hana ubize wote, hana elimu. Hivi unajua kama Isa ajua atakuandika?
Kweli?
Ah bwana.
Ah, wewe vipi bwana?
Isa kama wewe?
Mimi kidogo nina unafuu na chola. Muoga anajua jana nimeingizwa na Wasafi milioni 26. Kwa anajua kama naitaka hela yangu. Si unajua anazungushia huyu mtu bado. Sema watu waelewi.
Anacheza michezo?
Hata kwani asicheze upato?
Anacheza michezo?
Watu wote wanaoka Tegeta, Mbezi wote wanacheza upato.
Ina maana kama umemkopesha hivi.
Matajiri wote wanacheza upato sasa hivi. Hivi nyinyi hamjui? Matajiri wote wanacheza upato. Mimi shaka na tajiri mkubwa na jina huyo. Nimeona message imeingia kwenye simu yake ika chini. Saa 6 hela ya watu ya mchezo. Nikajipaka sijaiona ile message kaiona hivi. Kwa sababu ningiona ile message ningekosa hata nilichokifuata pale. Sio unanielewa?
Tajiri angeona aibu.
Hawezi kupokea, sio anaenda mtu mjinga. Labda anazurura kwenye magari wateja wamekuja. Si unajua huyu bado. Tajiri anakaga chini ya mwembe.
Sio kweli.
Tajiri anakaga ofisi chini ya mwembe.
Doto, simu za benki zimekuwa zinaita sana, ni madeni au ni nini yani?
Watu wa benki wananishauri tuingie ubia, sitaki hela yao ndogo. Ujue binadamu wana roho ya hivi. Watu wa benki wanaweza wakakuita, bwana, tuna tangazo letu miezi miwili, miezi mitatu. Tunataka kiasi fulani utufanyie na tupe bajeti yako. Wewe ukiwapa bajeti, ngoja tujifikirie. Yaani maisha mpaka mtu utoke ni shida. Sasa sijui wenyewe wanapata nini. Wao wenyewe wameajiriwa na serikali. Lakini roho mbaya, wanapeana peana. Mungu akupeni. Kumbukeni wote mna deni kwa Mungu. Na sisi tutafika tu.
Asiyefahamu.
Sisi hamtuoni tangazo la mtu yoyote, lakini tutafika. Sisi tuko na hiki hiki dunia yetu ya leo. Mama Samia oye, 2025 mitano tena.
Mtu siye nyao.
Mtu senyao.
Hakuna kama mama. Kimzingua mama naye tunakuzingua.
Mtu asenyao.
Mganga Mungu mitishamba imani.
Sasa hivi tumeachana mambo ya binzari, tunapiga
Ngoja nikwambie, kipindi kile watu walikuwa bado hawajaamini. Kwa hiyo nishajipata, nimepunguza kodi. Hizi zenyewe nitatoa, nitabaki na moja tu.
Na saa hiyo ni madini gani?
Ah, hii si balaa kabisa tangu nije nao China dola 3000. Si mpaka leo ninayo, inameremeta. Si dhahabu, dola 3000, piga hesabu.
Bei gani hiyo? Bei gani hiyo?
Nyi wasomi dola 3000 begani hapa. Mashine dhahabu ndani, injini unaiona inatikisika. Hii hapa, ngoja vipi?
Wewe subiri kutana na wahuni wakate mkono.
Wau ni nani? Hapa ipo. Matajiri msipende kuambia watu Januari mbaya.
Kuna mtu kaniibia siri anasema kwamba kumbe hizi simu zinazoita ni marejesho ya benki. Ndio maana kaka Isa apokei simu yako.
Nani bwana? Sasa mimi jamani, yaani tena watu wa benki wasubutiki kunipigia, wanajua maneno yangu. Mimi nishawapeni mtu maliza nini naye. Mimi niende benki na kama kuu ya nini?
Sawa sawa.
Magari yangu matano sijui sita ananitosha.
Wewe si shahidi?
Benki ngatafute. Shahidi sawa, hata asipolipa mimi sinajua nyumba zake zinazoanguka kila siku Tegeta na apeleka. Masofa yale wote wakachukue benki wakakalie.
Basi bwana Doto, kila la heri bwana.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako.
Haya, nakupendeni wanahabari.